Yake kwenda kutafuta adui. Kwa hiyo mtawaona ni namna gani adui anavyosogelewa na kunyemelewa. Kuna milipuko mtaisikia, msiogope, haina madhara wala haiui. Hata kama una pressure sifuri, usiwe hofu, usiwe na hofu. Huyo ni section commander hapo, anagawa namba kwa askari wake. Na lazima uwape namba vijana wako. Anagawa namba kushoto na kulia. Huyo ni kiongozi, anapoenda vitani lazima uwagawie namba wajijue. Anarudi sehemu yake. Mambo yameanza, adui ameonekana. Hayo ni majitazamo na kwa nimesema msiogope, msiogope watoto, msiogope. Hicho kikundi kinasogea mbele tena, kusogelea adui. Tayari kachukua huyo. Ukisimama tu unachukua. Mwingine huyo ana kiburi huyo, kachukua. Mwingine amesalia huyo, huyo mbishi huyo, huyo kachukua. Bado kuna mwingine huyo, bado hao wabishi hawa huyo, huyo kachukua. Wadukuaje hawa? Yaani na nyinyi bahati yenu na mheshimiwa mkuu wa wilaya hayumo humo. Amesema mngekuwa mmeshaisha nyinyi. Huyo kachukua. Mwingine hawa wabaki wawili hawa wamekimbia. Hao wamekimbia. Wameona hatua kupanga upya. Bado wanaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kweli wameisha au kuna waliotoroka. Waendelea kuongeza nguvu. Hilo ni pigo la kumshinda adui. Hilo ni pigo la kumshinda adui. Hilo ni pigo la kumshinda adui na kumalizia kabisa. Safi kabisa vijana wetu. Inawezekana kuna adui anajifanya amerudi, kumbe bado yupo. Wanasonga lile eneo walikokuwa adui, umbali wa mita 300 alipokuwa adui. Sasa ndio wanaenda wanalikalia lile eneo na majeruhi na wote walioko ndani. Sasa eneo limekuwa ni la kwao. Hapo section commander anakagua tena, mwanzo aliwapa namba, anataka ajue ni wangapi amesalia nao, ni wangapi wamebaki katika mapigano, maana inawezekana wao wameua watatu.
Yaani huku wamefanya vizuri zaidi ya Bagamoyo.
Je, wao wako wangapi waliokufa? Ndicho anachokifanya pale. Wakina mama msilie, hao wazima. Msilie, hao ni wazima. Ni wazima hao. Hapo mwingine anauliza hao wamekufa, hao wamekufa, wazima wale. Ila usije ukaiga. Hiyo ni namna ya mibebo. Katika uwanja wa vita kuna mbebo wa kubeba mtu mgonjwa na kumrudisha kambini au maiti. Ndege hamna, helikopta hamna. Wanajeshi huwa tunabebana wenyewe. Hiyo ni mbebo wa zimamoto.
Hizi huwa zinakwenda kwenye nani, kwenye kwenye TV watu wanaziangalia sana.
Section commander anaenda kuwagaia maeneo vijana wake na anawatambua wote ili waendelee kulinda lile eneo. Baada hapo anatuma ripoti kwamba jukumu limeisha salama. Sasa vijana wetu nafikiri wanaanza kurudi katika eneo lake la awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tukio hile, tukio linalofuata ni tukio la risala.
Baada ya tukio hili